Habari kubwa zaidi katika ukanda wa kimichezo ni wekundu wa Msimbazi Simba kuibuka na ushindi wa mabao 4-1 katika dimba la Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora, wakiwafunga KMC katika mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League. Na hii ni Uhondo Online TV, karibu ni kualike tutazame machache yaliyoandikwa katika mitandao ya kijamii, na hapa tutazame ukurasa wa Instagram wa mchambuzi Ali Kamwe ambaye ni miongoni mwa wachambuzi katika kituo kinachorusha matangazo ya soka nchini Tanzania kwa maana ya Azam TV. Ali Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuwa na utaratibu wa kuandika mambo 10 ambayo huwa anayaona kwenye michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, hususan mchezo unaohusisha Simba ama Young Africans. Leo ameweza kuandika mambo 10 aliyoyaona katika mchezo wa KMC dhidi ya Simba. Jambo la kwanza amesema Merry Christmas kwa mashabiki wa Simba, pointi 3, mabao 4, what a win. Kila timu imepata ilichofata Tabora. KMC hela, Simba ushindi. Jambo la pili, kuna sababu mashabiki wa Simba kujivunia wachezaji wao. Kwa nini? Tangu Disemba 11 Simba hawakucheza, kambi ikakumbwa na maradhi, zikapatikana siku chache za mazoezi, lakini vijana wamevuja jasho kiume kupata alama 3 za heshima. Jambo la tatu, KMC ni kama walikosa maandalizi mazuri kisaikolojia, ni kama walikamia sana kiasi cha kupoteza umakini kwenye maamuzi yao. Simba walinufaika sana na makosa yao. Jambo la nne, well done Pablo, well done benchi la ufundi la Simba. Kwenye pitch za mkoani asilimia kubwa mabao hupatikana kwa mipira iliyokufa. Ni approach sahihi iliyobebwa na wachezaji sahihi. Namba 5, Kibu Dennis, what a goal. Ni aina ya mabao ambayo yatamsaidia sana kupandisha confidence yake. Dribbling yake imezidi kuimarika pia, akiendelea kupewa nafasi kuna mabadiliko mengi tutayaona kutoka kwake. Jambo la sita, Jonas Mkude, kazi nzuri isiyoonekana kwenye jicho la kamera, maamuzi sahihi katika wakati sahihi. Anaweza kuwa amepiga pasi chache tofauti na Bwalya, lakini pasi zake nyingi za mbele zilikuwa na madhara makubwa kwa KMC. Jambo la saba, bao la 4 la Simba alilofunga Kibu Dennis ni ishara ya KMC kutokuwa makini kwenye reaction. Kibabage was total off, muda ambao Mkude anafanya maamuzi ya kuswitch ule mpira kwa Kibu Dennis. Jambo la nane, KMC walimmisi sana Masudi Abdallah Kabae kwenye eneo la kiungo wa chini. Huwezi kucheza kwa kuchezea mpira kwenye pitch ile, unahitaji mtu mwenye maamuzi ya haraka kutembeza mpira kutokea chini. Jambo la tisa, Joash Onyango, what a header. Ni silaha isiyokosa shabaha pindi anapopata nafasi. KMC hawakuwa beta kwenye mpango wa kudili na mipira ya juu iliyoingia kwenye boksi yao. Jambo la 10, refa wa mchezo anahitaji kuongeza umakini kiasi. Kazi nzuri Zimbwe Jeiara, kazi nzuri Bwalya, lakini kama kuna mahala Simba waliomaliza KMC ni kwenye zile sabu za kina Dilunga, energy mpya kiwanjani iliwavuruga sana. Akamaliza kwa kuweka NB wanaongoza ligi kwa mawazo sana. Hayo ni mambo 10 ya Ali Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram akichambua machache kati ya mengi ambayo ameweza kuyaona katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Simba Sports Club wakiibuka na ushindi wa mabao 4-1, mabao ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Joash Onyango na Kibu Dennis aliyeweka kambani mabao mawili. Hii ni Uhondo Online TV, endelea kuwa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.